Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi llahi salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahzatin alf marra. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, tukiendeleza darsa zetu za baada dhuhuri katika kitabu cha Abi Shujaa ama Alghayatu wa Taqrib ndani ya kitabu Nikah. Jana tulizungumza katika mlango wa Alqasm ambao kwamba inaelezea kuhusu uadilifu baina ya wake wengi ama kwa mwanamume aliyokuwa na mke zaidi ya mmoja. Tukaeleza kwamba alqasmu yenyewe maana yake na maana ya mlango unazungumzia kuhusu usawazishaji ama uadilifu katika malazi kwa mtu ambaye kwamba atakuwa na zaidi ya mke mmoja, ambapo lau atalala kwa mmoja katika hao wanawake alionao, basi itabidi lazima aanze kugawanya masiku. Na tukataja kwamba uadilifu wenyewe ama kugawanya kwenyewe huja pale utakapokuwa umeanza kulala popote katika zile nyumba ambazo kwamba uko nazo. Ukianza sasa ndio lazima uendelee, lakini ikiwa hujaanza, ambapo umefunga nikah kwa siku moja au baada ya kufunga nikah kisha ikawa hujaenda nyumba yoyote, hapo inakuwa bado haijalazimika kuwa wewe ugawanye masiku, kama tulivyosema kwamba kugawanya inaanza utakapoanza mahali popote katika zile nyumba ambazo kwamba uko nazo. Tukaeleza yale mengi ambayo kwamba nafungamana na masala hayo. Tukataja kwamba kugawanya au uadilifu ni katika malazi, yani kulala, na haswa maksudio na inaozingatiwa ni usiku ambao ndio kawaida katika malazi. Hiyo ndio wajib. Ama wajib katika masala mengine, mathalan masala ya tendo la ndoa au mengine kama hayo, tukasema sheria haikuweka kwamba ni lazima eti unavyofanya kule na huku uje ufanye hivyo hivyo, hiyo haikulazimishwa. Tukakomea kwamba itakapokuwa ameainisha usiku au usiku kwa mmoja kati ya wake zake, basi haifai siku ile kuenda kwa mwingine isipokuwa kwa dharura. Dharura yenyewe ametaja mfano wa kupeleka nafaka, hata kupeleka chakula, ama aende nyumbani kule kwa kitu ambacho kwamba ni cha muhimu, kwenda kukutana na ule mwanamke au kwa mengineo yoyote. Lakini bila ya dharura hufai kwenda kwa mke mwingine ambapo siku ile sio yake, sababu ile siku ni manufaa ya mwingine. Unapokwenda kwa mwingine ambaye kwamba si siku yake, unaharibu manufaa ya wengine ambapo ni haramu. Anaendelea akisema far'un idha arada ar-rajulu safara aqra'a baina zawjatihi wa yakhruju billati takhruju laha al-qur'atu wa daliluhu ma qalat as-sayyidatu Aisha radhiyallahu ta'ala anha kana an-nabiyyu alayhi salatu wassalam idha arada safar aqra'a baina nisaihi fa ayyatuhunna kharaja sahmuha kharaja biha. Leo anaeleza kuhusu masala ya kwamba ataka kusafiri huyu bwana mkubwa sasa, na katika kusafiri anaweza kuchukua mmoja kati ya wake zake ama hata wawili, na kama ana uwezo na ni dharura anaweza kuwachukua wote. Lakini sasa inapokuwa atachukua nusu na wengine watabakia, atatoka na nani? Ana mke mkuu ambaye kwamba ni wa kwanza na wa pili na watatu na wanne. Sasa yeye ataka kusafiri, je, ana khiari kwamba maadamu huyu ndiye mama watoto, mke wangu wa kwanza tumeishi naye miaka 20 na hawa watatu wote mmeoa wajuzi kwenye miezi mitatu, je, anafaa kutoka na yule ambaye kwamba ndiye ako naye kwa miaka mingi? La, sheria inasema ukitaka kusafiri na una wake zaidi ya mmoja, utapiga kura kwa wale wanawake. Hii kura inasema ni nani itakaye muangukia ili nisafiri na yeye. Sasa yule ambaye kwamba atapata kura ndiye atakayekuwa na haki ya kusafiri na mume wake, na mume atakuwa na haki ya kusafiri na yule ambaye kwamba kura imemwangukia. Dalili yake ni hadithi ya Nana Aisha radhiallahu ta'ala anha, anasema Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akitaka kusafiri, alikuwa akipiga kura katikati ya wake zake. Yule ambaye kwamba kura itamwangukia ndiye aliyekuwa akitoka na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo hiyo ndio sheria katika masala ya kutaka kusafiri, hali ya kuwa una wake zaidi ya mmoja na wataka kuondoka na mmoja. Walaysa ala rajuli an yusawiya baina zawjat almusafirat walmuqimat ma dama aqra bainahunna qabla safar. Anasema si lazima kwa mwanamume kwamba eti ni lazima afanye uadilifu, afanye usawa baina ya wale wanawake ambao kwamba wamesafiri na wale ambao kwamba wako mjini. Maadama aqra bainahunna qabla safar, maadamu amepiga kura kabla ya kusafiri. Hapa maksudio ni kwamba tunapokuwa tuko mjini sote ni muqimin na wale wanawake wako hapo hapo mjini. Sasa ni lazima zile siku zigawanywe, lakini maadamu tutakapokuwa tuko mjini. Ama inapokuwa hali ni katika hali ya safari, tutaka kusafiri sasa na tumepiga kura na kura imemwangukia huyu mmoja ama hawa wawili, anasema ile ataswiya, ule usawa waondoka, kwa sababu sasa sisi hatuko mjini na mimi nimeenda safari na nimekuwa lazima nichukue mke mmoja na kumchukua yeye, sheria imeniambia nipige kura, yule ambaye kwamba kura itakayemwangukia ndio bahati yake. Sasa hapo ni masala ya bahati. Sasa mpaka turudi, tukirudi ndio masiku yatafanya nini? Yataanza pale alipokomea. Mas'alatun idha nawa al-intiqala min baladin ila baladin lazimathu taswiyatu baina al-musafirati wal-muqima. Anasema ikiwa sasa masala ya kusafiri ni kwamba mume yuwahama katika mji ambao kwamba yuko, si masala kwamba eti nakwenda safari mara moja na dharura nitarudi, ile tushaongelea tushamaliza. Sasa safari hii ambayo kwamba yasafiriwa ya pili ni kwamba tutoka hapa katika mji sisi twahama twenda mji mwingine, na baadhi ya wanawake watabakia katika mji wa zamani. Anasema hapo lazima ufanye ataswiya, ufanye uadilifu, masiku yaende vile vile na ile kisma ifanyike vile vile. Wakati atakaponuia kutoka mjini kwenda mji mwingine, uadilifu bado utabakia pale pale baina ya wale wanawake watakaosafiri na wale ambao kwamba watabakia, bado masiku yatagawanywa vile vile. Mas'alatun idha safara wana wal iqamata lazimatuhu taswiya. Anasema na ikiwa vile vile atasafiri na asafiri na mwanamke ambaye kwamba kura ishamwangukia vile vile, kisha kule anapokwenda anuie kwamba mimi ndio nataka kubakia hapa, mimi nimenuia kubakia hapa japokuwa ni miezi mitatu minne. Kwa hiyo bado lazima afanye uadilifu, masiku yagawanywe kama kawaida. Mas'alatun idha kanat rahatu zawji laylan sawa laylan wa idha kanat rahatuhu naharan sawa naharan. Anasema hii kugawanya, tumesema kwamba mazingatio yako katika usiku, hasa ni usiku ndio wakati wa kulaliwa. Sasa hapa anasema ikiwa huyu mume yeye raha yake iko mchana, basi atafanya uadilifu katika mchana, na ikiwa raha yake yeye iko usiku, atafanya uadilifu usiku. Yani maksudio ni kwamba yeye mapumziko yake ni mchana ama mapumziko yake ni usiku. Kama tulivyotaja jana, kuna baadhi ya watu ambao kwamba usiku wao ndio mchana na mchana wao ndio usiku. Mathalan yeye afanya kibarua cha security, mathalan ni askari. Sasa usiku mzima yeye huwa yuko kazini, kwa maana hiyo yeye ndio ile waja'alna al-laila libasa waja'alna an-nahara ma'asha, kwake imekuwa waja'alna al-laila ma'asha waja'alna an-nahara libasa, kwake itakuwa namna hiyo. Mwenyezi Mungu asema waja'alna al-laila libasa waja'alna an-nahara ma'asha, yani usiku ni wakati wa kupumzika na mchana ndio wakati wa kutafuta maisha. Lakini sasa huyo kwake imekwenda bila aksi, na hakuna ubaya, ni sawa kiasi ya maisha yatakavyokwenda na yatakavyokupeleka, kadari ya Mola Subhanahu wa Ta'ala itakavyokupeleka ndiyo inavyofaa kwenda nayo. Sasa wewe kadari imekuangukia kwamba wewe zamu yako ya kazi ni usiku na zamu yako ya mapumziko ni mchana. Sasa ikiwa huyu mchana wake ni usiku ndio wakati wa kazi na kulala kwake na mapumziko yake ni mchana, sasa huyu atafanya uadilifu kwa mchana, maanake mchana kwake utakuwa ndio kama usiku. Wakati anapotoka kazini ajua leo ni zamu ya mwanamke fulani, siku mbili zake, siku tatu zake, akimaliza ajua leo nikitoka kazini naenda nyumba namba 2, wa hakadha mpaka amalize dauri. Naam. Far'un idha tazawaja ar-rajulu zawjatan jadidatan wa kanat az-zawjatu bikran aqama az-zawju 'indaha sab'an.
Ikiwa mwanamume ataoa, ataongeza mke wa ziada, na ikawa mwanamke aliolewa ni msichana ambaye kwamba ni bikra, sheria inasema huyu mwanamke atapewa siku 7 ni zake, hizo ni bonus kutoka kwa sheria, wala haziko katika hisabu. Kwa hiyo ukioa mwanamke ambaye kwamba ni mpya na ikawa unayemuoa ni msichana hajawahi kuolewa, utampa siku 7 huyu bila ya hisabu. Sasa baada ya siku 7 ndio sasa utaanza hisabu. Ehe, mimi nilikuwa na mke mmoja, sasa huyu nimeongeza ni wa pili. Kwa hiyo siku 7 zake zishakwisha, tupige hesabu, tutaanza wapi? Mwapiga kura, siku na dauri itaanza wapi na zamu itaanza wapi? Ikimwangukia huyu tena utaunganisha safari kwa huyu huyu, utaendelea naye, na kama nao itaangukia kule kwengine utakwenda kule, kisha baadaye utarudi huko. Kwa hiyo ikiwa ni mwanamke ambaye kwamba ni msichana mdogo, utampatia siku 7, hizo ni zake tu, haziko katika hisabu. Wa idha kanat az-zawjatu al-jadida thayiban aqama indaha thalathan, na ikiwa mwanamke uliyemuoa ni mke mkuu ambaye ashaolewa, huyo utampatia siku 3 badala ya 7. Lihadithi Anas ibn Malik radhiallahu ta'ala anhu qala min as-sunnati idha tazawwaja ar-rajulu al-bikra ala ath-thayyibi aqama indaha sab'an thumma qasama. Ikiwa Bwana Mtume alayhi salatu wasalam kwa hadithi ya Saidina Anas anasema katika sunna, ikiwa mtu ataoa mwanamke ambaye kwamba ni bikra juu ya mwanamke ambaye kwamba ni mke mkuu, atakaa kwa yule bikra ambaye ni msichana siku 7, kisha baadaye baada ya hapo ndio ataanza kugawanya. Wa idha tazawaja thayibu aqama indaha thalathan thumma qasama. Na akioa mwanamke ambaye kwamba ni mke mkuu atakaa kwake siku 3, kisha baadaye ndio atagawanya masiku. Hiyo ni hadithi ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ambao imepokelewa na maimamu wanne kutoka kwa Saidina Anas ibn Malik radhiallahu ta'ala anhu. Walaysa ala zawji qadaa hadhihi almudda, kama tulivyosema, na utakapompa huyu msichana siku 7 ama umpe yule mke mkuu siku 3, hii haina wajibu wa kulipa, hazilipwi hizi. Hizi ni sheria zimempatia yule mke mpya. Mas'alatun yustahabbu lizawji idha tazawwaja bimra'atin jadida wa kanat thayyiban an yukhayyiraha baina an yuqima 'indaha thalathan bila taswiya au sab'an wa yaqdi lighairiha. Nasema ni sunna vile vile inapokuwa wataka kuoa mwanamke, lakini mwanamke utakayemuoa ni mke mkuu, ni sunna umweke chini, uzungumze naye, umkhiyarishe, manake umshauri, haya, mimi nakuoa wewe. Kawaida katika sheria una siku 3 ambazo kwamba hizo ni bonus, ni zako, haziko katika hisabu. Tukimaliza siku 3 tutapiga kura, na kama kura itakuangukia wewe bado nitabakia kwako. Kwa hiyo baina ya kuchukua siku 3 ambazo kwamba hazina hisabu, ama ukitaka nikae kwako siku 7, lakini siku 7 zitakuwa katika hisabu. Zikimalizika siku 7 nitakwenda kwa mwingine siku 7 vile vile. Kwa hiyo huyu mwanamke ndiye mwenyewe atakayefaa kuchagua, akwambie bwana, kulingamana na kwamba mimi ni biharusi na ndio mwanzo tuoana, afadhali nipotelea mbali nipatie siku 7 zangu, kisha baadaye inshallah wa rabbak karim, Mola wako ni karim, achague siku 7, lakini baada ya siku 7 ajue wewe si wake, sasa utakwenda kule kwingine. Ama aseme a, hakuna haja ya haraka, mimi nipe hizo hizo siku 3 zangu ambazo kwamba haziko hisabuni tena. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu naye mwenyewe ataangalia namna ya kunifanyia. Tutapiga kura, na kama bahati yangu ni mzuri, kura itaniangukia mimi mwenyewe bado. Kwa hiyo mwanamke ana khiari anapokhiarishwa na mume wake, yani mume amkhiarishe, ima nikae siku 7 ziwe katika hisabu na yule naye apewe 7, ama nikae siku 3 baadaye tuanze safari ya kugawanya. Mwenyewe atakalochagua, hiyo ni khiari yake. Hayo ndio yale ambayo kwamba tumeongelea kwa leo, na mlango umemalizika. Tusianze mlango mwingine tukauacha katikati. Mwenyezi Mungu atutie baraka katika haya machache ambayo kwamba tumesikiliza, na tujalie tuwe ni katika wale ambao kwamba wanasikiliza na kufahamu kwa namna ilivyokusudiwa, na vile vile wazungumzaji wazungumze kwa namna ilivyokusudiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Iko swali? Hakuna. Naam.
Naulizaje hiyo kula kuipiga kiaje kunda laini ama hiyo kura inapigwaje?
Naam. Oh, wataka kujua kura? Sasa wewe umesema kura nikupiga laini, hatupigi kura ya nini, ya rais wala ya governor, eh? Ile ndio kura ya laini. Kura ni mambo fulani, sijui kama ushajua. Unaona, nikupe mfano.
Wakati game ya mpira ya football inaanza, huyu ataka goli hii na yule ataka goli hii, sote tutaka kuanza huko. Yule referee wa mwana achukua shilingi akarusha, yako ni Kenyatta na hii ni Simba, si ndio? Yako ni Simba, ikianguka Simba wewe ndio utaanza pale unataka, na yako wewe ni Kenyatta, ikianguka Kenyatta wewe ndio utaanza pale unataka. Sasa lazima kila mtu achukue yake. Sasa kwa mfano wanawake ni wawili, sawa? Haya, wewe yako Simba, wewe yako Kenyatta. Pap, ikitokeza Simba huyu ndiye anaanziwa. Ushaelewa namna kura? Ama wachukua vikaratasi, sawa? Wewe ni mko wawili, kimoja waweka tick, kimoja waweka X. Pap pap, waweka haya, kila mmoja achague yake. Yule atakayechukua tiki ndio atapata, si ndio? Ama saa nyingine baadhi ya sehemu wanachukua mtoto mdogo ambaye hajui kitu, sawa? Unaandika jina Mariam na Halima, anaweka chini. Haya mama chukua, msichana anachukua, mtoto mdogo akichukua ile jina, msichana atakayechukua ndio mwenye ataanziwa naye. So kura inapigwa namna hiyo, si kura mlolongo. Shukrani.